Alright, sawa sawa mpenzi mtazamaji, sasa hivi tutakuwa tumerudi hapa katika kipindi chetu cha Living Legends, na kama nilivyokuwa nimekutaarifu, this time round kidogo tutakuwa tunaingia huku Vilingeni, huku mjini kama tulivyokuwa tumeanza. Sasa hivi tumeanza maeneo ya Tana River and baada ya kwamba tumeweza kuangalia maeneo ya Tana River, tulisema kwamba kuna talanta moja ambayo hatuwezi kuiacha, hata kama kidogo alihepa maeneo ya Tana River, akasema ya kwamba nitakuwa naingia sehemu za Kilifi County ndani ya Malindi pale, anaishi katika maswala mazima ya the suburbs of Malindi town, lakini tutakuwa tumemfuata huko huko aliko, na siku ya leo tutakuwa tunaweza kumuuliza maswali mawili matatu na kuweza kufahamu hapa safari yake ya mziki ilianzia wapi na sasa hivi labda kumetokea yepi, na pia vile vile baadaye atakuwa anatarajia kujiona wapi katika masuala mazima ya muziki. Kwa hivyo sasa hivi, mpenzi msikilizaji, kidogo tutakuwa tunaweza kupata angalau yale ambayo yatakuwa yanajiri, kisha baadaye sasa tutakuwa tunaweza kumleta rasmi, alafu kwa upande mwingine tutakuwa tunaweza kuendelea na kipindi chetu. Zidi kutegea.
Me, I was in the church. I was even in praise and worship team.
Okay.
But wajua, the point is Mungu hapatikani kwa church pekeyake.
Ah.
The men themselves wanakanyagia girl child. They don't want sijui girl child asikike.
Naam.
And to be frank, anywhere when you are selling something, if there's no a girl child, watu hawakujangi.
Alright, sawa sawa. Mpenzi mtazamaji, kama sasa hivi tulivyokuwa tumekutaarifu hapo awali ni kwamba siku ya leo tutakuwa na an act all the way kutoka 004, na kwa upande mwingine alisema kwamba katika kujitag pale ama katika kujipatia jina la kimajazi pale, alright, atakuwa anatumia jamii ya Wapokomo. Akasema kwa upande mwingine, basi mimi nitakuwa princess wa Kipokomo jamani, na siku ya leo tuko naye katika kiti moto cha Living Legends na tunashukuru kwamba yuko hapa nasi. Karibu sana Pokomo Princess.
Malkia.
Oh, siku hizi ni Malkia.
Hiyo ni Kiswahili. Nasikia umesema princess.
Malkia ni queen.
Kumbe ala, princess unasemaje?
Eh, Malkia ni queen. Sasa
Ah,
princess kidogo binti wa Malkia ama binti sasa hivi ni binti wa Malkia.
binti binti wa malkia, binti wa malkia.
Kwa hivyo tuko naye hapa na atakuwa anatueleza jamani kidogo safari yake imekuwa namna gani, lakini labda tukimfahamu Pokomo Princess, manake kwangu mimi tunajuana, lakini kwa mtazamaji wangu labda kwa upande mwingine anakumbana na wewe for the first time.
Ah, na maswali.
Sasa angetaka kumjua huyu Pokomo Princess ni nani?
Okay, Pokomo Princess ni msanii mwenye ana deal na ngoma za kisiku hizi na pia cultural. So na try ku bring the culture together na mitindo ya kisasa.
Okay. Unasema kwamba sasa hivi tunaangalia mitindo ya kisasa hivi.
Yeah. Mitindo ya kisasa, culture, lakini naileta in form ya mitindo ya kisasa. Yeah, so Pokomo Princess.
Ah, maanake pia nikiangalia katika kazi zako baadhi, kuna moja ambayo ilitrend sana na niliona kile ambacho najaribu kuzungumzia, lakini tutakuwa tunaingia baadaye labda kuweza kuvidadavua hivyo vibao moja baada ya kingine, lakini sasa hivi tumeona kwamba sawa, tumemjua Pokomo Princess, lakini alianzia wapi?
Yeah.
Safari yake imekuwaje mpaka kufikia sasa hivi?
Safari yangu imeanza wa kitambo. Ni vile wajua, as you grow huwezi jijua kuwa unapenda kuimba, unaenda kanisani you sing, but ndani ya roho huwezi, sikuwa sijajipanga kwa mimi nitakuwa msanii mwandishi, haikuwa kwangu.
Naam. Okay.
But challenges and lifestyle can make you who you are. So challenges, lifestyle, unatafuta where do I find my peace? So mahali kwenye you find your peace, ndio mi nikajikuta nimefind my peace in music. Ndio hapo nikastuck. But kama ni music nilianza kitambo. What this was just ile unaenda church, you sing church hivyo. But after some life challenges, like I lost my father some years back, so to me it hit me so bad.
Okay.
So ni ile unaenda unatafuta, where do I found comfort, I mean peace in my heart. So unaanza, nikaanza uandishi, naandika vitu, but zina make sense in form of a story, but I say, the world is not going to hear this. So nikasema, how fast can the world hear my voice? So nikadecide, I think singing, it's more like watu watakuhear Haraka than writing.
Naam.
Writing books, novels, you can write, but it takes years. Watu waja kufahamu, they buy your books. Unlike music, music siku hizi ukiweka kwa mtandao, it goes. So yeah, but professionally sasa music yangu nilianza 20, okay, nilianza before, but it wasn't professionally. Professionally nilianza 2020 hapo after corona. Then I took during 2020, I started professionally sasa my music, yeah.
Oh, umezungumzia kitu ambacho kidogo kinanifanya najiuliza maswali. Manake I believe ya kwamba kuna vitu ambavyo hutokea katika maisha yetu na vina change kabisa. Na nimesikia umezungumzia pale kuhusu losing your dad. Labda upande mwingine, baada ya kwamba umesema umetafuta comfort, lakini hicho kipindi labda kilikuwaje kwako and ni kitu gani ambacho ulihisi ya kwamba labda kilibadilika ndani yako?
Oh, everything, everything. You'd feel like if the world has gone upside down, like, exactly the opposite. But in life, you have to find a way where how can I restructure myself again? So unajiinvolve na vitu vingi, but you feel like kila kitu ukifanya, you feel like there's one thing. So I was more into writing my thoughts, what I feel, and many things. But I wanted people to hear. So, but in my thoughts pia nikaanza kuiandika in form of songs. But nikaanza kufeel like, should I write novels or songs? So I just came with, I should just do singing because it's something that I love doing. Yeah.
Kwa hivyo umesema kwamba ulianza kanisani, lakini sasa hivi ni majukwaa, ni katika majukwaa.
As I was growing.
Hauhisi ya kwamba labda kwa upande mwingine unakosea Mungu mahali?
No, because you know what, even if for me, I am like a bird. I'm a free bird. I like being a free bird. So I like to write what is in my mind and what yani nataka ku air all. So like if I say I will just do gospel, for me ilikuwa na feel najifunga because that's not me. I'm not getting out all my what's inside me, whatever is inside me, and I won't use my mind to the maximum.
Potential, yani potential yako pia.
So I felt like nitakuwa najilimit. So ndio nikasema I will just do a dive, I'll be diverse. Ndio nikachukua hiyo kipindi. And pia before hiyo, me, I was in the church. I was even in praise and worship team. But wajua, the point is Mungu hapatikani kwa church peke yake.
Anapatikana paka klabu.
Hata kule kwa wenye wanakunywa pombe kwa clubs anapatikana mwanzo huko. Unajua shetani ndio mahali kwenye anapenda kwenda kuchokoza ni kule kwa church kabisa. Hata enda kwa clubs. You see?
Ah, wewe wacha bana. Mimi naona klabu kabisa wale hawamjui Mungu.
Ah, I'm telling you. So the thing is, mi nilikuwa kwa praise and worship team kabisa. Na wanga kwa church mara nyingi kuna zile vikwazo vikwazo watu kuna some, mi ni mtu mwenye nikiona mahali kuna mivutano vitano, competition yenye hazieleweki, vitu kama hizo, alafu naonekana ni kama, maybe this is not good enough. I don't like to be watu wani feel like I just leave. So nika withdraw. Nikasema, because I love peace myself, I love peace. I withdraw and I say, maybe I want to and I enjoy and I love it, but they're not giving me the opportunity to do that. So I feel like so unajua nikisema the opportunity to give to do that, I feel like maybe I leave those people to continue. So ndio nika leave. So I started going to church just like a normal person, naenda una praise God. Just I sit on the benches.
Oh, meaning sasa hivi bado unafika kanisani, sio kwamba like unajua kuna wengine wanasema kwamba Okay, aha.
Yeah, but sasa nikaacha praise and worship team. But sasa ile nikaenda tu kama normal person. But sasa nikifika home I feel like, Rachel, I don't feel peace. I feel like, Rachel, there's something you're not doing. So nikaanza sasa kuandika hizo nyimbo. Nikienda studio I feel so happy. So I started comforting, finding peace in that way. So ndio 2020 nikasema, ah, I'm wasting my time. I should make this professionally. Yeah. So that's my story actually. But for me, it was a journey of healing. Yeah, music, it was a journey of healing. For me, it helps me to heal for all the challenges zenye nimepitia After my father's death and all the life thing ili change and everything, for me it was a healing. It helped me in my healing.
Okay, kwa hiyo unasema ya kwamba hii yote ilikuja sawa, some sort of meditation, at the same time pia una heal hapo na hapo.
Actually, it's not that I can't I used to sing, but for me to take it like
Uichukulie sasa kama professionalism kabisa, useme ya kwamba hii ni kazi ambayo tunaweza kuifanya niweke mkate.
professionalism, no. I used to sing for fun. Like si nakwambia unaenda church unaimba, unafanya hivi, unachukua za unaimba karaoke mahali. For me it was like fun. But after hizo challenges, you try to find something that can make you connect to your inner self and something that can make you feel happy, happy.
Connect to your inner self. Naam.
So for me, in my journey, music ndio ilikuwa nikienda studio, I feel like I've accomplished something big. So for me, music, it helped me in my healing. Apart from it's my passion, I loved it, but I used to do it just for fun. But after some time, it helped me in my healing because that was where I could find myself.
Okay.
Yeah.
Kwa hivyo unasema 2020 sasa ndo tulianza rasmi sasa, ukasema ya kwamba tunaweza ingia studio na tuanze kuandika mziki so that angalau pia vile vile dunia iweze kuiconsume sauti yangu.
Ndio sasa nikasema ai. Nilianza kitambo, but sasa ile ya kitambo ilikuwa ni for fun. Ilikuwa si ya dunia, ilikuwa najiandikia mimi, nikisikiza kwa nyumba naiweka, nasikizisha mandugu, mabeste, kisha basi. Hata haziko kwa mitandao, by the way.
Okay. Unasema kwamba hizo zilikuwa exclusive.
Hizo ngoma haziko kwa mitandao.
Ni za wachache peke yake ambao wanafahamu.
It was for fun. I was doing for fun. Yani, because I was trying to reconnect myself. I was trying to find myself, like peace, the inner peace. So for me, I go to studio, I feel I make something big. But sasa ndio after hiyo miaka yote, I think nilianza huko 20 something huko. Miaka yote nikasema, ai, this I can make this professional. Ndio sasa 2020 ndio I started as the music journey sasa.
Okay. Na sasa hivi labda baada ya kwamba umeanza safari yako ya mziki, what is the biggest challenge ambayo umekuja ukaiona iko hasa katika industry ya mziki sasa hivi?
Oh.
Okay, sip some tea kidogo, maanake naona kwa upande mwingine ni kama kuna chai moto ambayo itakuwa inatoka, chai ya saa 10. Ameamua kwanza kidogo anywe chai ndio aweze kuyazungumza. Inaonekana ni mazito sana.
There are many challenges, especially to the girl child. They say boy child, boy, but especially to the girl child. Wewe umeona wasanii wangapi Kenya ni wasichana unawasikia? Unasikia kama watatu, si ndio?
Mi najua wengi, unajua sasa mimi kidogo
Lakini wenye ukikaa hivi unasikia they are clicking in your head. Ni wawili watatu, si ndio?
Not really, maanake unajua mimi niko katika fani ya media, so nawasikiza sana.
Yes, it is. Najua wako wengi.
Naam.
But ukikaa hivi kwa mind yako yenye ina click ta ta ni kama wawili watatu wa kike.
Not unless swali kama hilo ungelili rephrase useme ya kwamba labda tu a level yenye itakuwa international. Hapo ndio kidogo huwa by the way pananitatiza.
Si mambo mimi naongea wale wenye wanasikika, yani you know it's an artist even before mtu ajiintroduce. They are very few.
Of which, yeah, by then ni kweli unaweza pata tu.
Very few. But ukiingia mashinani as you are talking, there are many. Venye unasema unachezea ngoma, there are many. But wenye wanajulikana, they are very few. Because there's a lot of challenges kwa girl child. Kitu ya kwanza huwa I normally say girl child wanatry kumkanyagia. The men themselves wanakanyagia girl child. They don't want sijui girl child asikike.
Naam.
And to be frank, anywhere when you're selling something, if there's no a girl child, watu hawakujangi. So the men should take advantage of it. They should make sure the girl child ameraise so that hata nao watasikika. So waraise wengi. Ama nasema uongo? Waraise wengi, but wao wanawakanyagia. That's why music Kenya, it doesn't go anywhere. Because wale wasichana which they are coming, they are good. Wanajifanya wanawasaidia kisha wanaanza kuwakanyagia. Hizo ndio challenges.
Maanake unajua pia watoto wengi wa kike ambao nimejaribu kuinterview.
Even if you use money,
Unasema kabisa hawataki hela.
they will take your money and they will just kanyagia you. Yeah.
Kwa hivyo unasema kukanyagia is constant.
It doesn't make kukanyagia it's constant for a girl child.
Maanake unajua pia kuna issue ambayo nimesikia sana.
I'm trying to fight myself so that I can be able to take several girl children wasipitie venye msione hivi hata mi napigana vita. Don't think I am not. I am.
At your age.
At my age and at my experience. I'm still fighting.
Ngoja, Unajua kuna kitu ambacho nataka kuuliza hapa na kinanichoma moyo sana. Najua najaribu kulikwepa lakini najua liko.
Maproducer, mapresenter, hasa watoto wa kiume wakiona mtoto wa kike amekuja kwenye industry, baada ya kwamba labda Uncle Lee amekuja hapa, mmefanya interview, anakuambia basi angalia, tukimaliza hapa tupatane sehemu kidogo tuzungumze kisiri siri.
I think Once akiona girl child amekuja na ni mkali, wanasema, "Wow," they clap for that lady. "Wow, this she is wonderful." Then they pick her. Watajifanya wanamsaidia. But no, they're not. They are using at the like, will we make money with her? Or maybe other issues. After some time utaona havieleweki. So vitakaka vitazima, mara watapata mwingine. Boom. Wow, watamshabikia. That's what they're doing.
Okay. Kwa hivyo unasema sometimes pia kuna agenda ambazo zinapitishwa chini kwa chini ambazo Zinamaliza mtoto wa kike katika industry.
It is true. Zinamaliza mtoto wa kike, suddenly unaenda, "Wewe ngoja tu, kuna mwingine ametokezea saa hizi, ngoja tu." Hata sihesabu miaka kadhaa, ngoja tu utaona venye watamfanya. It's so painful. But unashinda sasa ufanyeje? Alafu so girl child atasema, "Ah, acha mimi niende tu zile club ndogo ndogo nitie tu ile pesa ya siku," while it's someone who can become something big. So hizo ndio challenges zenye tunapitia na tunakanyagiwa magirl child. Alafu kuna challenges mingi because even the industry itself is not truthful. Upande wa marketing hakuna professional marketers in Kenya. Wenye wako ni watapeli.
Wanasema kabisa kuna Mabroka ambao wana kulia sana.
Watapeli. Ni watapeli. There's nothing doing. They're doing nothing. Actually, it's high time the artists, ndiposa siku hizi unaona ma artists wengi wamekuwa content creators. We have to be. Kwa sababu kama wenye wanajiita marketers, they're just watapeli. At the end of the day hawakuletei ile inaitwa analysis. Analysis ama nini?
Tuseme tu breakdown kama labda
Hawakuletei. Hakuna breakdown yenye wameposti wapi nini yako na imeleta watu wangapi. So that's where we are failing because it's music, it's business. If you are a marketer, that means you have to take it as a marketer. You umelipwa, it has to come back with something. But msanii, there's nothing you get back. So utapeli umezidi sana Kenya. That's why Wakenya wengi siku hizi, wasanii wengi siku hizi, they are not doing marketing. Ukia observe hata wale wenye wako juu, they are not doing marketing because watapeli Kenya, tuko watapeli. Yeah, so mambo mengi tu. Alafu pia as we were, I was when we were in primary, high school, kuna hizi zenye unajua this is kuna matraining yenye yanafanywa, alafu kuna zile program cause we unaimba, ehe, huyu mwalimu atashughulika organize kwenye mnaenda kufanya show, huyu atashughulika hivi, so hakuna hizo inaitwaje hiyo kama tree ama nini, hakuna. So wasanii tunatoka tu tunajiita wasanii, tunataka kuimba, alafu sasa producer yuko pale, yeye anataka tu pesa yako, msanii shauri zako.
Pambana na hali yako.
Nikichukua pesa yako utajisort, utatafuta mtu wa kushoot video, mtu wa video atachukua pesa yako, atakupa video and DJ atasema, utamwambia DJ, "Sasa vipi, si upige ngoma yangu?" DJ atachukua ngoma, lakini utamlipa pesa. Ata decide either aeke kwa mix ama asieke. What I'm trying to say it is music, someone can't work alone. You have to have a team. Like kwa team kukuwe na DJ, kwa team kukuwe na producer, kwa team kukuwe na videographer, kwa team kukuwe na mtu wa social mwenye ana handle hizo social na msanii mwenyewe, of course na manager, wherever. So when these people are here, huyu producer akitengeneza hii ngoma, ni kazi yake pia. Akitoa nje, akionyesha watu, it's my work. So hao wote wakija pamoja na hiyo collaboration, it makes something big. So producer atasema, "Ah, this is my work," alafu yule videographer atasema, "Yeah, it's my work." So tuna work kama team. So wote wakichukua, wakitoa hiyo ngoma, hata it's easier wao kama team kufind hata yule sasa, yule DJ yule sasa ndo ata organize hiyo show ya msanii fulani because he's the DJ and we're working together. But no, everyone is taking money from the artist, kisha wanamwacha artist ajipange. So artist kama hana pesa, atakuja kwa producer, atakuja kwa DJ, Atakuja kwa hao wote, Na biashara Kenya itakuwa
Inakuwa ngumu. Inakuwa ngumu. Imecollapse.
Si pesa zitapotea.
Producer atakosa pesa, DJ atakosa pesa. So we need each other, but they don't understand this. It's give and I take. It's not just giving. So msanii is only giving, it's only giving. Na wasanii wengi shows zenye unaona wanaifanya wamejitafutia wenyewe. So kazi yako wewe producer na nani, mi niende nikajitafutie ni hustle na kuletea tu pesa. Why can't Kenyan music industry come together and make something big? You just want to collect from the artist. Artist saizi kesho hatafanya tena. Wewe utakuwa na kazi gani? You can't be able to do a video. Na every day you are making something new. Unatafuta msanii mwingine fresh uanze na yeye.
Of which tunamkulia huyo huyo msanii mpya.
Tunarudi nyuma. Use the existing one and do something big. Ni hivyo, hawashikiki. So hizo ndio challenges zote. And but kama msanii, we know what we want. So siku hizi wasanii inabidi waingie tena wakuwe ma producers tena. Yeah, and msanii tafadhali, msanii pia learn at least one instrument ukuwe unajua kuipiga. It helps a lot. 'Cause ikingangana ya kuwa huwezi enda kwa production, you take the guitar, you create a song from the guitar and you create a song from the piano.
Wajipigia tu mwenyewe.
Very
Okay. Sawa sawa. Kwa hivyo umesema kwamba hizo ni baadhi ya zile changamoto ambazo mnapitia kama wasanii, lakini pia tukirudi nyuma kidogo, manake umesema kwamba ni Pokomo Princess, na most of the time tukiangalia jamii ya Wapokomo iko sehemu za Tana River. Mziki wa Tana River unauangaliaje ama unauzungumzia vipi?
As in Kitoko ama ile mziki yao, zile za Kipokomo, ile ya culture ama?
Mziki tu generally, mziki wa Tana River unauzungumziaje? No, mziki tu, maanake najua sasa hivi pia kuna vipaji kizazi kipya ambavyo vimekuja pale na wanajaribu kuingia katika industry ya mziki. Sasa hivi labda ukiuangalia umekaa vipi na what can be done ili kuhakikisha kwamba labda angalau pia vilevile tunauboresha?
Ah, ai, wajua kila mtu anaenda na staili yake.
Naam.
Na pia inategemea na mtu venye hiyo amejituma. Yeah. So saizi sina comment nyingi about that, but what I can say is Fred Abio was doing well. I don't know what happened to him. Saizi ameenda chini ya maji. There are some pia, kuna yule rapa wetu yule tulikuwa tunamshabikia sana. He was so good. I don't know what happened. Saizi ameenda chini ya maji.
Msema kweli.
Yeah. Kuna yule mwingine yule anaitwaje? Mbona namsahau sahau jina? Huyu mwenye anapenda Kipokomo sana.
Saji.
Saji yuko sawa kabisa. Hata namtafuta tufanye collab lakini kama amepotea potea.
Nilikuwa naye hivi majuzi.
But he's active actually. Saji yani hata kama amenyamaza lakini you can feel like
Nimekuwa naye hivi majuzi na amesema by the way pia naye anakutafuta.
yuko, yeah.
Kwa hivyo aliniambia
Kwa sababu tunatafutana.
ukimfikia basi muongeleshe.
Nimetafuta kuanzia last year. Yeah.
Okay.
Tuliongea last year alafu I don't know what happened. Because ilikuwa I wanted to start something small like hawa wasanii wetu wa Tana River, but only the serious people, because unaweza shikana na watu uweke kwa team and this iwe mnawastiana time. So mtu kama Saji is good. So ilikuwa tunataka tufanye kitu kama live thing. Tuwe tutachukua mtu wa gita, mtu wa nini, so tu tunafanya like it's a big team. So it's something yenye bado iko katika construction, but that's what is in my head. Na so ilikuwa lazima tu come together tuanze polepole. Na ni kama hiyo project iko very soon nitaanza nayo. Yeah, but si saizi, but this year. Yeah.
Manake the reason to why I'm asking that is because naona in other counties, in other counties.
Because I want, for me, nimekwambia like nimeanza nafanya music in culture but in modern way.
Naam.
So I would like to make something big yenye tunaangalia the way modern it is and we make our songs in our Pokomo language. Hata tunaweza zichanganya pia some language, but it's like cultural, but we modernize and we playing like live music, serious song. Like kama song yangu mpya yenye umesikia Taiko, wewe ukisikia si it's an international song, that song you can go and sing Wazungu wamekaa hapo, unawadansia, unawaimbia, and they can listen to it. They won't understand the words, but they can listen to it.
Manake hata nikiangalia ukienda sehemu za South Africa, by the way, that's what they do.
They can listen to it.
Wanaimba pale mziki ambao labda ni wa kikwao, sisi wenyewe hatuelewi, lakini kwa upande mwingine we vibe to the song because kuna something ambao pale iko katika ule wimbo ambao hautapata katika mziki mwingine.
So that's the idea. And initially I want to bring up together all the arts, art in general kule home, because naona they are there, they fight the county to help them, but we are not getting any help. Even me mwenye niko hapa, we are not getting the help that will make us grow.
Lakini kuna wakati nilikuona paka ulikuwa na seneta, wakati ulikuwa una launch album, jamani, unasema kabisa hakuna.
We are not getting the help. When I say help, help si ile ya mara moja mtu akuje aende, no. Help to grow. Help ile unatoa idea, unasema, "Governor, it's this and this. I want this." So we can create this group and come up with something. So we are not that getting that help. So what I want to do is we come together like a team. Hata tumeunda CBO, is under registration right now. So we bring the arts together, wale wenye wako serious, but we are doing arts, all kind of arts, not only music. So while we are growing, tunajikuza sisi wenyewe. So where we will need help, but we are starting from us ourselves, from our pockets. So it's something yenye ndio inaanza saizi, bado hatuko strong because people, not everyone ako na pesa yenye atatoa, but it's something that we are starting. And of course huko mbele we will ask, manake if we don't start ourselves, there's no way the county is going to help us. So we are starting ourselves and we are not looking like the county has to help us. We are looking like this is a child that is born, it has to grow. So we are on that level. Yeah.
Alright. Manake nimekuwa nikiona katika kaunti zingine angalau wasanii huwa wanafanyiwa shows labda ikifika mwisho wa mwaka. Sasa nikawa najiuliza labda, is this the way to go? Pia sisi angalau kule Tana River tuone nao angalau wanajitoa pale ikifika mwisho wa mwaka, angalau pia wanafanyiwa tamasha.
Yeah, we used to have.
Then what happened?
We used to have. Only last year hatuku have, but I was lucky nikaitwa kwa nyingine ya Wema, but si ile ya county. Zile za county last year haikufanywa. I don't know what happened, I don't know. Because wanajua wale ma organizers, but every year walikuwa wanafanya 31st. Wanafanya every year, but last year haikuwa.
Okay, kwa hivyo ni mwaka jana peke yake ndo haikuwa.
Yeah.
Alright, sasa hivi labda moving on forward, kuna swali ambalo linanikera kidogo.
But hiyo haifanyi msanii agrow. You get the point? It doesn't help the msanii to grow.
Lakini si angalau pia county sometimes inatoa pesa pale.
Growing is Establishment of like institutes. Institute, I don't mean that wafungue shule ya music, no. Kuna wana kama hapa Cleopatra, inaitwaje hiyo? Hiyo Cleopatra hiyo. Hii hapa Malindi.
Oh, the stadium thing ama the theater thing.
Yeah, if they have a theater thing and there is also instrumental, of course ita create jobs because kuta kwa watu wenye watatrain watu in music. But for us we will call it like a child mwenye ameborn, wenye watasaidia ku nurture the talents, watafanya ile like Got Talent nini, mpaka watu waende international. So for us it will be like a baby. Wakitengeneza hiyo theater, they start to nurture the talents. Alafu of course how they know they have the connections, because actually in Kenya music, there's money. And especially this is a culture. People, there's a show every month everywhere. Ziko, this is a culture. Kwa sababu we are in the country of tourism, si ndio? And tourism is not only in Kenya. So ni venye tu sisi, we starting as artists, we don't know where to find those. But the people who will be there to train, they know and they have all the connections.
Okay. Lakini sasa hivi labda moving on forward, sawa, tumezungumza kuhusiana na kaunti ya Tana River, lakini nimeona kwamba kwa watoto wa kike pia ni Pokomo Princess peke yake, sijaisikia mwingine.
Wako. Wako, but I think challenges nyingi zenye wanapitia watoto wa kike home pia Tana River is the support from the parents. Unajua parents wakiona huyu msichana anaimba nini, wanaona huyu ashapotea, huyu ameharibika.
Wanasema kidogo kama umejihusisha na mziki.
Huyu amekuwa malaya. Sasa Kuna hiyo intimidation and even some of them, they prefer, "I'm doing gospel." So the people who are doing gospel, they judge you as a sinner. But I'm not a sinner, guys. I'm not. I'm a saved Christian, a very strong saved Christian. But they know only how to judge people. So most people, they haven't outgrown being judged. So they can't do that. That's why unaona wengi hawafanyi wa kike, maanake hawataki kuwekwa katika ile level.
Okay, kwa hivyo unasema kwamba pia sometimes wazazi nao wana mchango fulani katika kuona labda wana shape ama wana break talanta ya mtoto wakati anakuwa. Labda in your future years to come, umekuja pale umejipata uko na familia, na umeona kabisa labda one of your kids pale ako na talanta, utamwambia kama the African way, shika masomo kwanza, alafu talanta baadaye, ama kwa upande mwingine utamsaidia kuikuza talanta yake?
Okay, what I can say is mtoto kustudy, it's important. Alafu kama unamwona ako na talanta, you nurture that talent. Like right now, kuna my niece. She has a lot of talents in her. Hata huwezi jua umchoosie gani. So whatever she's interested to do something.
Unasema yule mwogeleaji? Because I know she's a fish.
Ehe. So she swims. Then sometimes she wants to sing. Sometimes she wants to act. So you encourage yenye anataka kufanya at her free time. But unahakikisha amesoma and amefanya vizuri. So they have to be rules. You have to do well or you can't do this. It's the same hata in America hizo shule, like if you are a hockey player or football player, if hautapata straight A's, wanakutoa kwa team. So it has to be like a rule to the child. Unamnurture kweli, you do this, but you have to score an A.
Ajue kabisa anafaa kuwa Responsible katika masomo na pia akitaka kufanya talanta pia vile vile.
Ajue kabisa. Na utaona people can do, you know, children when they're growing, hawana mambo mengi kwa kichwa. So they are good, they can do many things and well. Si kama sisi watu wazima, tukifanya vitu mingi tumechoka.
Tunachoka haraka sana.
Exactly. So hapo ndo you take advantage of the, it's not taking advantage, it's kind of taking advantage of the kid. Una encourage hiyo talanta yake, but you make sure huko amefanya bidii. So yeah.
Alright. Sawa sawa. Sasa hivi mpenzi mtazamaji, kwa sababu naangalia pale muda Umeshafika kama nusu saa hivi, tutakuwa tunapata tama la maji kidogo, angalau hapo Pokomo Princess aweze kupata chai so that chome chome koo, na tukirudi pale angalau atakuwa anatupatia vocal ya wimbo wake favorite, alafu pia vile vile tutakuwa tunaendelea na kipindi hiki.
Nayoyoma. Chai.
Kwa hivyo zidi kutegea, maanake tutakuwa tunapata tama la maji, alafu tutakuwa tunarudi in a few. Alright, mpenzi mtazamaji, karibu tena baada ya kwamba sasa hivi tumetoka mapumziko mafupi kidogo tu hivi, tutakuwa kidogo tunaweza kumpatia chance angalau pia vile vile Pokomo Princess angalau tubariki hata na sauti, maanake unajua kuna wale ambao wanasema ya kwamba kuna studio artist na kuna live artist. Sasa kuna wale ambao ni recording artist peke yake, anaimba studio, lakini akipewa live performance inakuwa ni noma. Na pia kuna wale wengine ambao kwa upande mwingine wako na sauti natural, of which pia vile vile anaweza kuimba. Pokomo Princess, niko sure sasa hivi kuna wimbo wako mmoja ambao unaupenda sana.
Mimi nyimbo zangu zote nazipenda.
Okay. Sasa hivi labda ni gani ambayo labda
Lakini wewe una feel ni gani? Unajifeel ni gani?
Mimi ningependa kusikia sana Tea. Tea ni favorite yangu. Tea ile.
Kuna nyingine bana inaitwa Taiko.
Taiko. Oh, unasema the latest one, yeah?
Yeah.
Ah, by the way. Basi tupatie angalau kaverse so that pia mtazamaji.
Kamkwangura mwana komba taiko. Kamkwangura mwana.
Ala. Kumbe.
Kamkwangura mwana kwa mataiko. Hangugura mpaka sera kwa mataiko. Hangugura mpaka sera kwa mataiko. Hapo tunaenda. Sana ifurahi ndo chima, rembo ni rembo yalele, ukitaka unakwenda na mashua, ambu baki udombe, kama miha mwana mtangere.
Alright.
Atewi ha mwana mtangere, mwana mtangere.
Si hata nyinyi mmeona talanta zipo, sauti natural. Hapa hakuna kutumia autotunes, hakuna kutumia AI, na mnatumia AI sana nyinyi, na kwanza tutakuwa tunawakujia. Sijui kwako labda umeiangazia vipi AI ina favor msanii? Maanake nimeona siku hizi wanatoa nyimbo nyingi sana. Unaweza pata pale Pokomo Princess ametoa nyimbo lakini za AI.
AI, imagine, na si mimi. Nimeona hizo nyingi sana. Si mbaya, mi naweza encourage wenye wanaenda kufanya AI wafanye, maanake AI inaandika ngoma ngoma pia waifanye, alafu wakitoa waipitie, wa correct kwenye wanataka kucorrect. Unaona, pia kutafuta idea si mbaya. So wanaweza tafuta idea through AI, then they take the song, waicorrect, wachange kwenye wanaona ni perfect nini, wachange change. Alafu wakarekodi tena.
At least Ikae human.
Ehe, wakairekodi tena ikuwe perfect. Hiyo ndio mimi ndio hiyo naambia watu wasichukue direct AI ndio watumie. It's not final. It's not.
All right.
AI imekuja tu kukusaidia, kukupa idea. Then ni kama Google tu search. Then you take it, then you rebuild it a bit afresh to make it more lively, more, I don't know how to put it.
Haya, sawa sawa. Tukisharudi mpenzi mtazamaji, sasa hivi tukisema ya kwamba labda tumerudi on the second bit of the show, huwa tunataka kujua kama msanii kwa upande mwingine, kati ya zile kazi ambazo ameweza kuziandika pale, je, anaweza kuzikumbuka ama kwa upande mwingine kuna wale ambao wakishaandika wamesahau? So nitakuwa nampatia hapa Pokomo Princess,
We nawe, niko na nyimbo 50 na
Yes, sasa katika hizi nyimbo tunataka kujua kama Pokomo Princess anazifahamu kweli hizi nyimbo zake ama kwa upande mwingine pia ashazisahau. Alright, na katika kila wimbo nitakuwa pale nakupatia line moja, uniambie labda hiyo lyric itakuwa imetoka katika wimbo gani. Wacha kukopi. Unaona kabisa anajaribu kuchungulia apate Mwakenya, lakini leo tutamshika. Kuna wimbo ambao ulisema ni heri uende mbali nami, mapenzi yako sihitaji. Ni heri uende mbali nami, mapenzi yako sihitaji. Wimbo gani huo?
Ngoja nianze kuimba moja by that. Maumivu nayo. Ni hiyo maumivu.
Eh? Ah, ni hiyo kweli? Ni hiyo kweli? Hebu jaribu kuikumbuka tu kidogo. Jaribu kukumbuka. Uko na 10 seconds. 10 seconds peke yake. Ikikata tunaenda to the next one.
Mbona umechoose hiyo? Kwani uko na maumivu?
Ah, ziko kadhaa, ziko kadhaa.
Okay, kuna nyimbo kadhaa za maumivu. Kuna Sawa, kuna Maumivu, kuna nyingine ni gani vile?
Haya, wacha nikusaidie.
Wacha niende, na ili utalipia nawe. Umeniumiza bwana we, moyo kupenda kuachana nawe, ila wacha niende.
Nikuulize swali. Heartbreaker ilitoka lini?
Wewe, hiyo si heartbreaker bwana.
Hiyo ni heartbreaker.
Wacha, mbona zinafanana hizi zingine?
Sasa ndo nakwambia kidogo ukiwa na maudhui ambayo yanafanana.
Ah, hiyo ilikuwa sijaanza professional.
Sasa nakumbuka 8 years ago ndo ulikutoa hicho kibao. Hapo Wakati huo ulikuwa unajiita Binti Raquel, ulikuwa hujakuwa Pokomo Princess by then, nikikumbuka.
Nimesemaje? Hiyo ilikuwa sijaanza professional, ilikuwa nafanya for fun, for healing, for all that, for fun.
Haya, sasa labda tukiachana na hiyo, kuna moja umesema kwamba wazipinda Mafumo na hajujo kapo.
Heartbreaker.
Kuna kibao ulisema, oh, hiyo ni Tea.
Sea.
That one was very easy. Naona paka ametulia kabisa akiwa pale, anayejewe.
Siku imagine unaweza come na hiyo heartbreaker. Imagine it wasn't in my head completely because it's a song that it's not in the face, because ni song yenye nilitoa before I started professionally.
Okay.
So iko tu kwa mitandao hata na so unaona iko na Binti Raquel. So I didn't expect hiyo ngoma. Kwa hata ni ngoma yenye I don't listen to it myself these days.
Okay.
Yeah.
Alright. Sasa kuna moja ulisema kwamba mwanaume hodari ananipetipeti kwa mapenzi hatari. Sema kabisa pale mwanaume hodari, na kwa upande mwingine ananipetipeti sana.
Dume suruali.
Dume suruali.
Yeah, that was a collaboration.
Na mtoto charismatic pale.
Yeah.
Alafu niliona pale video king ukaamua kumtumia Louis kama Louis.
Yes.
Alright, sawa sawa.
Aliweza lakini.
He did his part.
Yeah.
Kabisa, he did his part. Kuna moja ukasema ya kwamba anijaza mautamu, nashindwa kuvumilia la kufanya jamani. Sijui. Kuna wimbo ulisema kitu kama hicho.
Guys, mwaijua hiyo ngoma? Paracetamol, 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 sina ujanja juu yako.
Featuring Masauti, the Kenyan boy.
Yes. Yeah.
Such a beautiful song. By the way, hamjaifanyia haki kabisa hiyo nyimbo. Hamjaifanyia haki kabisa. You people should go and watch that song by them, subscribe pale, mcomment, alafu mshare, because Pokomo Princess ameweza kujitoa pale na kusema kwamba atakuwa anamhusisha Masauti pale katika wimbo, and it was a very beautiful song by the way, mnafaa kuisikiliza. Now, the last one. Tumalizane tu manake ni nyimbo tano peke yake, lyric tano, alafu tunaenda to the next one. Ulisema kabisa mwanaume hachungwi, mzidishie mapenzi. Mwanaume hachungwi.
Ushaniweza, nasema kweli ushaniweza.
Okay.
Zidisha tunaona. Ushaniweza.
Unasema ushaniweza pale. Ni wimbo ambao by the way, kwa upande mwingine I was highly involved. I was highly involved.
Vixen.
Nilijipata pale, lakini it was beautiful by the way. Ni wimbo ambao pia vile vile ukitaka kuangalia pale kama Uncle Lee kuna talanta zingine, you can just go and watch Ushaniweza pale by Pokomo Princess.
So naona hizo ngoma ndio the top 5. Top 5 kwako.
Top 5. Not kwangu, mimi nilikuwa nachagua tu randomly. Zile randomly tu unachagua tu unasema wacha tu ni ambush.
Oh, yeah.
Ndio maana uliona kwamba ya kwanza kidogo ilikutatiza. So out of 100 pale tutakuwa tunakupatia 80%.
Because the same message iko, the same message iko in these two, wona si abadan.
Naam.
Iko kwa sawa na maumivu.
Naam.
The same message.
Okay.
So nikasema kama si sawa ni maumivu.
All right. Haya, sasa I think tutakuwa tumemalizia hapo katika hiki kitengo, maanake huwa ni kitengo pale cha kuangalia tu kama kwa upande mwingine wasanii baada ya kwamba wameweza kuandika nyimbo zao, do they revisit, huwa wanazisikiliza ama kwa upande mwingine ikishatoka imetoka, alright? Lakini sasa hivi wacha tuingie katika masuala mazima ya maisha kidogo, so that angalau towards the last bit, pia vile vile yule ambaye anaweza kutazama aweze kujifunza mawili matatu hasa, maanake kwa upande mwingine wamekuwa wakisema kwamba msanii sasa hivi kustruggle ama kufanya usanii peke yake inakuwa ni vigumu sana because si kila siku msanii huenda akajipatia kipato kupitia usanii wake, na kwa upande mwingine msanii lazima ajihusishe na masuala mengine ya kibiashara labda ama kazi kazi ili kusustain muziki wake.
Yeah. Yeah.
Labda unalichukuliaje na labda
Yeah. Kama mimi before I started music, like music, I was working.
naam.
Mi nilifanya kwa shule kama front office desk, nilifanya kwa college kama front office desk.
Naam.
Mwisho nikaenda kufanya kwa audit firm kama assistant accountant for like almost 4 years. Ndio after hiyo ndio sasa nikasema, oh, I need to kujiandika kazi mwenyewe. So unaanza kufanya side hustles. Ndio then sasa I got time to do music like a career. Because doing music as a career huwezi fanya full time if you're working. So msanii, if you want to start music, you should find a side hustle.
Naam.
Side hustle yenye haikufungi, because ukitafuta side hustle ya kukufunga, you won't be able to do the music. So unatafuta side hustle yenye haikufungi. Mara nyingi ni kazi yenye unakuwa your own boss.
Okay.
Yeah.
Kwa hivyo unasema kwamba ni muhimu sometimes angalau uwe na kitu ambacho unafanya alau ambacho kwa upande mwingine inaweza kusustain muziki wako.
Yeah.
Na nimekuwa nikiona ya kwamba alright, unasema kabisa
Fanya hivi. Uko juu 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 juu.
okay.
Amen. Ilikuwa ni mdudu.
Sometimes tunawacha tu manake it's part of nature.
Na unajua pia katika maeneo kama haya tuna expect wengi, bora tu kusitokee wale wa kuteleza bila miguu, maanake wale siwapendi kabisa. Hiyo ndio siku ambayo utaona kwamba kumbe si Yesu peke yake ambaye anaweza kutembea juu ya maji, lakini hata Uncle Lee pia vile vile anaweza
Eh, utatembea juu ya maji sasa hivi.
Siku hiyo nitatembea juu ya maji jamani. Maanake mimi na nyoka kabisa huwa hatuelewani. One of us has to run na mimi ndo niko na miguu. Lakini sasa hivi pia tukiangalia katika masuala mazima ya ukuaji, Pokomo Princess ashakuza jina, na kwa upande mwingine huwa tunaona kwamba creating the name huwa inakuja na challenges zake. Umefika sehemu mtu anakujua, nilipie bill. Umekaa sehemu labda nyumbani wanasema kwamba basi tutumie ABCD. Hii nayo huwa unaihandle vipi? So that angalau kama kuna mwingine anaingia katika industry aweze kujipanga na mapema.
Okay, hii nifanyie hivi, haipati wasanii peke yake. Come on. Hata wewe si huwa unatumiwa message kwa Facebook. It's normal. If you have it, you give. If you don't, you just say, "Sina bro."
Hauogopi kuharibiwa jina?
Kwa nini iharibiwe?
So anasema kwamba sometimes
Even the Bible itself imesemaje? Ukifanya kazi ndo unapata. Exactly. So as long as people has two legs and hands, you can do something to earn money.
Lakini sometimes unajaribu inakataa kabisa.
Hakuna mambo ya kujaribu. Hata makaa unaweza chukua uuze na upate pesa. So it's all about finding a way in a situation. Because you can't be stuck in the same place for a long time. So when you start from somewhere, you outgrow it. If you have the mind to outgrow. But wewe ukiwa mtu wa maisha unaomba mtu pesa, you'll never grow. So you start from somewhere, then you grow. You can't be on the same step for a long time. Yeah.
Alright. Baada ya kwamba labda tumeachana na hayo, nimekuwa nikimwangalia Pokomo Princess tangu tulipoanza kipindi na nikiangalia katika mikono pale, naona kidogo kuna kitu katika mikono pale.
Hizi.
Sasa sijui kama tayari shemeji yupo.
Kwenda huko. Hizi ni normal hizi, we nawe.
Unasema normal kabisa.
Wasanii wako single, wasanii.
Unasema uko single kabisa.
Wasanii.
Kwa hivyo unasema hakuna Unasema hakuna mtu ambaye ataview hii video akasiriki.
Acha kuniharibia soko.
Aseme kabisa Uncle Lee wewe ulimleta wewe
Acha kuniharibia soko. Wasanii, our private life is private unless you want to expose it. So my life is private.
Okay. Kwa hivyo unasema huo upande hauzungumzi.
Yeah.
Kwa hivyo labda kama anataka kumuona aje nyumbani amuone mwenyewe.
Nani sasa muone nani?
Huyo ambaye unasema ni unamweka private.
Yupi huyo? Wewe.
Unasema kabisa hiyo ni private hiyo.
Yeah.
Mi basi nilikuwa nadhani labda wakati wote tutaitiwa angalau pilau pale tuje tuvae vizuri suti ama tudunge kitenge pale.
Siku hizi watu wafanye hivyo. It's costly doing that. Very costly.
Okay.
So unaona venye uchumi uko chini. Utapiga sherehe ya nini jamani, alafu mkalale njaa the next day.
Watu wanafanya, watu wanafanya.
Basi wacha wafanye.
Mtu na uwezo wake. Pokomo Princess tajiri.
Mi kama accountant hapana. Siwezi fanya hiyo.
Okay. Sawa sawa. Umejipata labda sehemu ambayo unatembea alafu one of your closest friends anakuzungumzia vibaya, anakuharibia jina, anasema kwamba labda Pokomo Princess this, Pokomo Princess that. Labda at that position unakuwa mtu wa aina gani? How do you react?
Yaani as in nimetoka nimekutana na hao watu wanaongea.
Yeah, ama labda uko unapita tu sehemu, labda umeingia studio unataka kufanya mziki alafu wamekaa sehemu pale wanakuzungumza vibaya.
Eti nifanyeje? Hakuna kitu nitafanya. I just nitawasalimia tu nisema okay. Endeleeni kuongea.
Okay.
I'm here.
Unasema kabisa ngumi hazitarushwa pale.
Yeah, tell me on the face. Hakuna, siwezi piga ngumi, naambia tell me on the face now, niko hapa. So mimi nimefanya nini?
Okay.
Hivyo.
All right. Sawa sawa.
I just confront them. Tell me, si nimewashika wananiongea. Naambia okay. Ongea zingine pia nyingine niko vipi mimi? And there's nothing siwezi wafanya kitu.
Okay.
Nikamwambia okay, that's good to know.
All right.
Simple.
Sawa sawa. Pokomo Princess anajipata katika familia ambayo wanajua kupika sana. Don't ask me how I know.
Okay.
Lakini najua ni wapishi na ni wapishi wazuri sana.
I think it's normal. Most Coastarians, they can cook.
Azi.
Wanasuka, wanapika and many other things. Yeah.
Kwa hivyo
Okay, me I can say Mi pia when I was growing, by the way, my dad used to cook too sometimes. Anapika kabisa. Mwanzo kuna time alijua mama alitupikia githeri, but sijui aliona wapi hiyo upishi. So akaona sijui mama huwa alikuwa akiweka tangawizi, mi sijui. But then babangu ni kama hiyo menu maybe ilikuwa hajawahi pika. But ni ile githeri yenye sijui inaekwa nyama, viazi, nini. Jamaa kuona tangawizi nzima nzima, mazee.
Zinapigwa pale ndani. Ushangaa, mzee namna gani?
You know, ni kitambo, and I think I was maybe 11 years, maybe 12. But I remember venye nimetafuna hiyo nikasema wa. But anyway, my dad was a very good chef pia akipika kitchen, because sometimes mom hayuko, dad alikuwa anapika. So they used to be the best couples, I can say. They used to help each other. So I think from that, although mi nilianza kupika nikiwa high school, because my dad ilikuwa mtu akipika chakula kama haikupikwa vizuri hakuli, anakuita, "Kuja chukua chakula yako." How can you feel? Una feel vipi? Mzazi
Kwa hivyo ako radhi alale njaa lakini
Ah, but mi sikuwahi, kuna kazi zetu wakubwa wenye walikuwa wanaishi hapo na sisi. So wanapika.
Basi kama mimi
Baba anaita, "Fulani, njoo. Hii chakula gani? Mbona maji yako upande mwingine, tomato iko kwingine, kitunguu iko kwingine, hii ni nini? Chukua ukakule wewe."
Basi kama mimi naona angelala njaa sana.
Jamaa anaondoka analia. So buda alikuwa yuko ready alale njaa lakini asikule. So my mom was the one who was cooking. So hata haku to train at a young age. But when I was 15, I think 15, maybe 14. I was, yeah, 15. So siku hiyo tulikuwa holiday. So nikaambiwa nipike mchele rice. Unajua hapo kama the way you cook rice, maji yanachemka, unapunguza maji. But I didn't know about kupunguza na akili yangu haikunituma.
Unapunguza maji kwanza.
Nikachukua mchele nikaweka, boom, maji sasa ikakuwa full. Mama akaja akanikuta, "Hey, unafanya nini? We, acha nichune mazee." Hebu seriously, wazazi wa kitambo, that wasn't fair. Ilikuwa ni chuno ile.
Bana, ulikuwa unafinywa tu, yani unaishi kijeshi jeshi tu.
Imagine alinichuna Alinichuna mazee. Pole pole yuko hapa ndani. Alinichuna akasema, "Oh, unafanya nini sasa?" Mimi sikujua. So ndio nikaona, oh, ni maji unapunguza. Hivyo tu, sikupunguza maji, nimechuna. But okay, from that experience I learned how to cook. So then nikaanza kujua kupika nini. Although my younger sister walifunzwa wakiwa 9 years. So yeah, that was it. And of course una create interest because me personally tumeishi maisha mara zingine like if our dad wakitravel, they used to kwenda masemina nini, tunaletewa kama ma aunties or ma brothers. So sometimes chakula yenye unapikiwa na mama wako si yenye wanapika. Sometimes unapikiwa ugali alafu na mboga yenye iko kwa maji na inaogelea, so unashindwa kukula.
Iko tu. Iko tu,
So as you grow and you become older and responsible, you feel like I want what is in my mouth to taste good. So for it to taste good, you learn, you become creative. So ni hivyo tu.
Mimi kwa nyumba yangu huwa niko na rule moja. Ukikuja pale ukipata ya kwamba nimepika, huwa nakwambia kabisa, I cook food for hungry people. Kama unataka delicious food, tafadhali hoteli ziko.
Ah, nitaingia jikoni.
So Hapa tunapika tu for survival.
Nitakwambia I need this and this and I will cook and you will eat.
Alright. Maanake nimeangalia pia kuna wakati
You know, my dad once alienda Europe, aliinvitiwa na hao watu. They cooked their foods. They sat down. My dad akakula akasema, "Ai, sikushiba hii kitu. I don't know what they cooked." My dad akaenda sijui kwa duka gani akatafuta ugali. Akaingia jikoni, sijui akapika ugali sijui na nini. You know, aliposet kwa table, kila mtu alikaa wakakula ikaisha yote. So me is the same. Unanipikia hiyo and I don't feel like Nitakwambia nataka kitu fulani. Nitapika mwenyewe hapo nikuwekee na utakaa tena utakula na mimi.
Na kuna wakati pia niliona ulikuwa unafanya show ya mapishi na niliona pia ulikuwa, I think kulikuwa na ma endorsements hapa na pale. What happened to the show?
There wasn't endorsement. I tried and nikafanya ni nyingi, but I didn't get any endorsement. Because Kenya is Kenya. If you don't know someone, they can't give you an opportunity. Kenya is Kenya. Even though wanatu discourage. And I still do cooking, but we should be a cooking show. It takes like a whole day. So this year for me, I mean last year, for me ilianza kwa very inaitwaje challenging because programs, nikawa na programs mingi and I need to manage. So kutravel kuna huku Kuwa na wageni na mi kutravel kurudi, so ili interfere with my program. So bado saizi na try ku recapture again the programs. Yeah.
Kwa hivyo unasema kwamba
But saizi hata there are some cooking zenye nimefanya, then they will come out, yeah.
Okay. Na nimeona pia vile vile umekuwa ukitravel nje sana, labda ni kitu gani ambacho kinakupeleka?
Nje sana? No, I just went once. Yeah.
Ah, basi labda ulikaa muda mrefu mpaka nikaona ya kwamba labda umeenda sana.
I know I went only for a month, 30 days.
30 days peke yake?
Yeah.
Basi inaonyesha pia nimekuwa mbea sana, maanake ni kama nafuatilia maisha ya watu, sina kitu kufanya kabisa.
30 days. I went only for 30 days. Yeah.
Labda ukiwa kule, labda ni kitu gani ambacho labda ulihisi ya kwamba wanafanya tofauti, hasa labda katika masuala ya kimziki, labda ambao ulijifunza na ukasema kwamba ukirudi Kenya utakuwa unaweza kuimplement?
Okay, when I go there, I went there, watu wengi walikuwa wameenda, it was time ya summer. So whatever I learned, nili learned only from the people that were around me. So sikupata the experience of really the music, because most of ofisi huwa wanafunga, anything wanafunga. Wanaenda beaches kuenjoy life.
Kwa hivyo unasema kazi za ofisini hakuna kabisa?
They close for the holiday. They close.
Basi hapa nchini itabidi
They go for the holiday. That's what they do. A whole month, yeah. So whatever I learned ni zile za watu tu wenye walikuwa around, so I didn't get to interact with many people and know more how they do their music and all that. Yeah.
Lakini maybe in future unahisi ya kwamba labda huenda labda ukajipata tena sehemu za nje?
Sasa wana time kama hizi sasa. Time kama hizi sasa ukienda, you will meet a lot of people, you will get to know, yani utaweza interact na watu wengi, maanake time hizi ndio time yenye bado people they are working na kuna zile shows za mwisho mwisho za places za works nini. So time kama hizi ndio time nzuri ya kuinteract na watu. Watu waende July, August hapo. Watu wanatayarisha kwenda holiday.
Okay, kwa hivyo unasema hapo kidogo workflow ni kidogo. Alright, sawa sawa. Kulikuwa na wakati pia niliona ulikuwa unajaribu kufanyia interview watu nini, karibu kujaribu kupromote labda kazi zako.
Ngoma.
Sijaona ukifanya sasa hivi labda.
Ah, hiyo nilikuwa nafanyiwa na naitaje? Na Shampoos Show. Ile ilikuwa ni programu yao. So walikuwa wananifanyia, yeah. So it's up to them. Hawaja post labda. Yeah, but we did a lot. We did like 10, 11 interviews. Yeah.
Alright. Sawa sawa. Sema mpenzi mtazamaji, imekuwa show nzuri sana na sasa hivi pia nikiangalia muda, maanake nilikuwa nimempromise one hour exact tutakuwa tunafunga, na sasa hivi tumebaki na dakika 5 peke yake. Na sasa hivi labda kumalizia, kwa mtoto wa kike ambaye anaingia katika industry sasa hivi, utakuwa unaweza kumpatia advice gani labda?
Okay, first thing, mtoto wa kike, if you really want to know music, I think kitu ya kwanza aingie, ajifunze at least one instrumental yenye anaweza kupiga. It's very important. Itakusaidia you have the confidence na hautakanyagiwa. It's not all about it, itakuwa it's not all about going to the studio and doing that. You can do that shit without the studio. Yeah, so at least you choose one instrumental ujifunze. Alafu yeah, you start from there.
Okay. Kwa hivyo angalau ajue hata kama ni ka instrumental pale kamoja aguseguse, atakuwa ako set.
One
Okay. Sasa baada ya kwamba haya yote yameweza kufanyika, in the next kama 5 10 years, Pokomo Princess anajiona wapi musically?
Internationally.
Okay.
Yeah.
Kuna projects
You know, we go by faith.
Maanake kuna mmoja alisema kwamba sasa hivi unaishi na foolish faith.
We go by faith and we go by working for it, going for it. You make action, you move. Yeah.
Kwa hivyo unasema ya kwamba unajiona international, labda kuna kazi zote ambazo labda unafikiria kuzifanya so that
So far kuna some projects zenye nimefanya na there's this label yenye inaitwa Blended. Several, I think seven, even nine sijui. Zenye nimefanya, but kwa page yangu ni only two that are there, but ni zao, they are on their end. So those are some of the collaborations zenye ninafanya, and there are more collaborations zenye international zenye nafanya na watu ambao hizo for me it will help me to go international.
Okay. Manake kulikuwa na project moja ambayo naweza sema kwamba it was outstanding from the mode of writing to the video itself. Ilikuwa nzuri sana. Nazungumzia Tea. Unahisi ya kwamba labda unaweza ifanya style yako because ilikuwa na lot of culturism pale ndani, alafu lugha yenyewe, yani it was an amazing song by the way. Do you feel ya kwamba labda with that style inaweza kusaidia labda ku breach into the international market?
Yeah, it's a very good song. Yeah.
But sijaona ukifanya zingine kama hizo.
Saiko. Hujasikia Saiko?
Bado sijaisikia by the way. Nimeiona tu umeidokeza.
Chima, rembo ni rembo, yalele, ukitaka unakwenda na mashua, ambu baki hudombe, kama miha mwana mtangere, mwana mtangere, asewi mwana mtangere, mwana mtangere. Kampangura mwana kwa mataiko, hangugura mpaka sera kwa mataiko.
Okay. Ningekuwa na sauti nzuri pia mimi ningekuwa na namsaidia hapa tunapiga vocals, lakini sauti zingine jamani, wacha zisalie tu na utangazaji peke yake because hapo napo talanta kidogo haipo kabisa.
Waweza, hakuna Mpokomo hawezi imba.
Nimejaribu.
Hebu kampangura mwana.
Mpenzi mtazamaji, tutakuwa tunapatana nyuma ya tent anipatie tips za kuimba, lakini sasa hivi jamani, mtanisamehe. Pokomo Princess labda anapatikana vipi katika mitandao? Tukimalizia malizia.
Okay. When I search tu Pokomo Princess kila mahali, TikTok, Instagram, Facebook, YouTube. Watch out for my new song Saiko, itakuwa kwa YouTube this Friday. This Friday.
Tarehe 1.
This Friday naangusha hiyo ngoma. Inaitwa Saiko. So everywhere kwa digital platforms hizi za Spotify nini, Pokomo Princess. Just that one name. And utaona ngoma tu zote.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Sema mpenzi mtazamaji, mimi sitakuwa na la ziada, nitakuwa sasa hivi naweza kufunga hiki kipindi angalau pia vile vile nimwachilie hapo Pokomo Princess aweze kushughulika na masuala mawili matatu katika kujitafutia mkate wake wa kila siku. Na mimi jamani, nimeshukuru sana, zidi kutazama, manake kuna vipindi vingi ambavyo tumeweza kukuandalia wewe kuhakikisha ya kwamba jamani, hapo utakuwa unaweza kupata entertainment na pia zile talanta ambazo kwa upande mwingine labda hautakuwa umeweza kuinteract nazo. Mimi nitakuwa nahakikisha kwamba nawaleta wote katika kipindi chetu cha Living Legends. Jamani, mimi nafahamika kama Uncle Lee the Top Rated, na ukiniita hivyo jamani, hautakuwa umekosea. Kwa hivyo zidi kutune in ili tuweze kuletea the next one. We out.